Hili neno linatuelekeza ni jinsi gani Mkristo anayestahili kuishi maisha yaliyo ya kumpendeza Mungu. Ni mambo gani ambayo Mungu angetaka tuweze kuyafanya ama tusiweze kuyafanya ili tukaweze kukua katika kicho chake ama kuweza kuwa na ile hali ya kumpendeza. Katika neno la Mungu takatifu nasema hakuna atendaye mema hata mmoja. Hakuna aliye mwema, maana kuna mahali Yesu alijibu wanafunzi wake walipomuita mwema na akasema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake mbinguni. Na kama Yesu aliweza kujibu hivyo na yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, je, kwetu sisi wanadamu kunaye aliye atendaye mema hata mmoja? Maana neno la Mungu lasema kwamba hakunaye atendaye mema hata mmoja. Lakini kwa nini tunaambiwa hivyo? Kwa sababu Mungu anajua kwamba ametuweka katika ulimwengu ambao uko na mambo ambayo si mazuri, na mtawala wa ulimwengu ni Shetani. Kwa hivyo anajua katika ulimwengu kunao majaribu mengi, kuna hali nyingi ambazo zinakuwa ulimwenguni ambazo si za kawaida na si nzuri. Na pia katika wale waliompokea Yesu Kristo na wakamfanya kuwa mwokozi wa maisha yao, wanaishi katikati ya watu ambao pia wamemkataa huyu Yesu. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba mwanadamu, kwa sababu wewe ni mwanadamu wa kawaida, unaweza jikuta katika njia ambazo si nzuri, na pia unaweza jikuta unafanya mambo yasiyostahili. Kwa hivyo kwa msingi huu tunaoambiwa ya maisha ya Kikristo ni kwamba tunaelezewa ndio kuwe na tofauti kati ya wewe uliyeokoka na yule ambaye hajaokoka. Ni lazima kuwe kuna mambo ambayo yanaonekana kwa macho ambao yanaweza kushuhudia kwamba huyu ameokoka na yule hajaokoka, ama huyu ni Mkristo ambaye ni Mkristo kweli, si yule Mkristo ambaye alizaliwa akapelekwa kanisani akakulia kanisani, ama yule ambaye amezaliwa katika ngoma ya Kikristo alafu akajiita Mkristo ili hali hajamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao na wala hataendi kanisani, lakini anajiita Mkristo. Sasa tofauti ya wewe na huyo Mkristo wa aina hiyo, kuna mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye ili tukaweze kutofautishwa na hao Wakristo ambao ni wa mtaani. Kwa sababu kuna wale ambao ukimuuliza mimi ni Mkristo, lakini yeye ni mlevi, yeye ni mnyang'anyi, yeye ni mwizi, yeye ni msherati. Yaani yeye mambo yote mabaya anayatenda, lakini bado atasema mimi ni Mkristo kwa sababu alizaliwa katika ngoma ya Kikristo. Sasa kuna tofauti ya wewe ambaye umepokea Yesu Kristo ukakiri kuwa mwokozi wa maisha yako, ambaye ni kweli umezaliwa katika ngoma ya Kikristo ama pengine haukuzaliwa katika ngoma ya Kikristo, lakini ukampea Yesu maisha yako ya watawale. Kuna tofauti yako na huyo Mkristo mwingine ambaye ni Mkristo jina. So utatofautishaje Mkristo huyo wa mtaani na Mkristo wewe ambaye uliweza kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako? Njia moja unaweza kujitofautisha nao ambayo inaweza kuonyesha wewe ni Mkristo kweli ni yale matendo yako uyafanyayo, ni njia zile wewe unazoziendea, ni kule kunena kwako kunenako, ni kule kuwaza kwako unakowaza. Hiyo ndio njia pekee unaweza tofautisha Mkristo wa mtaani na Mkristo wewe ambao umepokea Yesu Kristo. La sivyo, hapo ndio unaweza kutofautisha. Ni kama vile unaweza kuweka kondoo. Wanasema kuna watu wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Sasa huyo ni Mkristo ambaye ni wa mtaani ambaye amevalia ngozi ya kondoo lakini ndani yake ni mbwa mwitu. So akiingia katikati ya kondoo anaonekana ni kondoo kweli. Ni nini kinafanya ajulikane kwamba huyu si kondoo, ni mbwa mwitu? Ni yale mambo anayoyafanya katikati ya wale kondoo wengine.
Ndio ataweza kujua, oh, kumbe hii ilikuwa si kondoo, imejivalia hiyo ngozi ya kondoo. Ni nini hiyo? Matendo. Maana matendo hayawezi fichika. Hata ukiyaficha siku moja yatakuwa wazi na kila mtu ataweza kujua kumbe huyu ako katikati ya watu wengine, lakini yeye ako kinyume na wao. So nilikuwa nataka kuelezea kiundani neno letu linazungumzia nini. Kwa hivyo ninawajua kwamba mmeweza kuelewa neno letu kile kinachozungumzia maisha ya Kikristo na msingi wake. Tena tukasome kitabu cha Tito kifungu cha 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nitasoma mkisikiza. Inasema hivi: uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele, kama ilivyo tumaini letu. Ni neno la kuaminiwa, na mambo ya hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na saba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya Tito anatufundisha, ama kitabu cha Tito kinatuelekeza jinsi ya kuishi maisha ya Kikristo. Kuna mambo ambayo ndani ya kuishi katika Ukristo tunakataliwa kuyatenda. Ni kweli neno la Mungu lasema hatukuokolewa kwa matendo yetu mema, maana hakuna njema lolote ambalo tungekuwa tunaokolewa nayo. Na ukitazama katika mtazamo mwingine ni kwamba katika wale tuliookolewa kuna wengi huku nje ambao wana matendo mazuri kuliko yale wewe ulikuwa unayatenda, na bado huu wako mpaka leo wanaotenda matendo mazuri kuliko wewe umeokolewa ama wewe umeokoka. Lakini neema hii ya kuokovu ama neema hii ya kuokolewa haijawafikia. So wewe ukabahatika kupata neema ikashuka juu yako kumpokea Yesu Kristo. Na kama kumpokea Yesu Kristo ingekuwa ni kitu ya kawaida ama haikuwa na sababu yoyote ya kuwa uokolewe, kama neema ingekuwa haihusiki katika kuokoka, then kila mtu angeokolewa. Kila mtu ukitembea hapa, tunapoenda katika nyumba kwa nyumba, tunawaambia habari njema ya wokovu. Ungekuta ukiambia mlevi anaokoka, ukiambia malaya anaokoka, ukiambia mpita njia anaokoka. Kila mtu ingekuwa ni rahisi kuokoka. Lakini kuna kitu inaitwa neema inayoshukia mtu anapokubali kumpokea Yesu Kristo. Na kwa hivyo inasema kwamba hatukuokolewa kwa matendo yetu mema. Ni kumaanisha wokovu uliookoka wewe si kwa sababu ulikuwa unastahili kuokoka, ni kwa sababu ilikuwa na neema. Lakini kuna kule kutunza huo wokovu. Baada ya kuwa umeokolewa kuna kutunza, maana hiyo ni zawadi. Ni kama vile umepewa zawadi.
Sasa zawadi ndio ibaki kuwa zawadi nzuri ama uwe na kumbukumbu nayo, ni mpaka uitunze ili uweze kukumbuka kwamba hii nilipata. Zawadi mtu anapokupatia hakupatii kwa sababu unastahili hiyo zawadi, ni kwa sababu amependa kukupatia. Kwa hivyo hata wokovu umepewa kwa sababu ya neema ya Kristo. So hiyo wokovu ni lazima uweze kuutunza ili ubaki kuwa wewe ni mmoja waliookoka. Lazima kuwe kuna mambo ambayo unahitajika kuyafanya ambayo yatakuweka wewe kuwa mwokovu. Na haya mambo Tito amezungumzia akasema kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka. Kwa nini neno la Mungu linasisitiza kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka? Kwa sababu ni na maana kwamba usiponyenyekea kwa walio na uwezo na mamlaka, hiyo ni dhambi. Kwa hivyo inatuambia sisi wa Kristo kwamba tumeokoka kwamba tuwanyenyekee walio na uwezo na mamlaka, tuwe tayari kwa kila kazi njema. Hawa watu walio katika mamlaka, kwa nini Mungu anatuambia tuwanyenyekee? Kwa sababu yeye ndiye aliyewaweka katika hiyo mamlaka. Na hatuzungumzii president peke yake ama governor ama askari ama chifu ama mzee wa mtaa. Tunazungumzia mtu yeyote aliyo katika uongozi, hata kama ni katika mboma yetu, hata kama ni katika mboma. Kuna watu ambao katika mboma hawaheshimu hata wazazi. Kuna watu katika mboma hawaheshimu ndugu zao wakubwa. Yeye ni mdogo lakini anaona yeye ndiye ndume wa mboma, aheshimu huyo mtu mkubwa. Kwa nini Mungu akasema huyu azaliwe wa kwanza na huyu azaliwe wa nyuma? Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi. Sasa hili neno linatuambia tunyenyekee kwa wenye uwezo na mamlaka. Au wenye uwezo na mamlaka ni wale watu Mungu amewaweka katika kiti cha juu ama amewaweka katika uongozi. Tukiwanyenyekea tumemnyenyekea Mungu. Tukiwanyenyekea tumemheshimu yule ambaye aliwaweka pale. Ukiwadharau unadharau yule aliyewaweka pale. Na ni nani aliyewaweka hapo kwa hiyo mamlaka? Ni Mungu. Kwa hivyo unapomkosea mtu kama huyo heshima, awe ni mchungaji ama ni mzee wa kanisa, awe ni mwalimu ama awe chochote kile, unamkosea. Unapomkosea heshima, umemkosea Mungu kwa sababu yeye ndiye amemweka katika hiyo mamlaka. So ili kujiepusha kupata hiyo laana ya kumkosea Mungu heshima, huyo Mungu anatuambia kwamba tuwaheshimu hao wenye mamlaka na walio wenye uwezo na kutii na kuwatii. Unapomwatii umemtii Mungu. Na ndio maana unasikia saa zote basi anasema tuombee wale watu walio mamlakani. Ni vile haijawekwa, lakini kutubu, Mungu hupendezwa sana na moyo unaonyenyekea. Ndio maana anasema hapa kunyenyekea. Unapojikuta umekosea mtu kama huyo heshima, njia ya kusuluhisha ni kutubu. Kwanza utubu kwa Mungu, na ukipata nafasi muombe huyo mtu msamaha kwa kuwa umekosa, ili ukaweze kurudi katika nafasi yako ya Kikristo. Ikasema tena kwa tuwe tayari kwa kila kazi njema. Mkristo ni lazima akuwe tayari kwa kila kitu kila kazi njema. Kazi yoyote njema kama gani? Kuna mambo mengi ambayo yanazungumzia yaliyo mema. Tumeambiwa hatukuokolewa kwa kuwa matendo yetu yalikuwa mazuri, lakini katika hii nafasi Mungu ametuambia kwamba tuwe tayari kwa kazi njema. Ile kazi unayopewa kuifanya, ukipata nafasi njema, nafasi ya kufanya kitu chochote kizuri, uwe tayari kwa hiyo kazi. Aidha ni kwenda kuwatazama walio wagonjwa, ukipata hiyo nafasi ama umepewa hiyo kazi, ifanye kwa moyo mkunjufu, ukijua kwamba hiyo ndio mapenzi ya Mungu, kwamba uweze kufanya uwe tayari kwa kile kazi njema. Umepewa nafasi kanisani ya kufanya jambo fulani, umeambiwa nafasi ya kufagia, umepewa kazi ya aidha ya kufundisha Sunday school, umepewa kazi ya kuhubiri, umepewa kazi yoyote katika nyumba ya Mungu, hata katika society, ni mpaka ujitoe kufanya hiyo kazi njema, ukijua kwamba hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na unayeyafanya hayo unamtukuza Mungu, unampatia Mungu sifa, kwa sababu neno lake litakuwa limeheshimika, kwa sababu yeye ndiye amesema, si wewe umesema. Ndiye amesema tuwe tayari kwa kazi, kwa kila kazi njema. Kila kazi njema. Ina maana kama kuna kazi umepewa ambayo si njema, haimtukuzi Mungu, wewe kama Mkristo una haki ya kuikataa. Cha kushangaza ni kwamba watu wengi wakiwa katika nafasi ya siku hizi, watu wameacha kuwa na ule utu wa ndani. Unakuta mtu amepewa kazi ama anahitaji kazi, lakini unakuta akipata ile kazi kuna mambo ambayo yanahusika si mazuri.
Hiyo kazi haitakuwa kazi njema. Ama umepewa nafasi ya kufanya jambo fulani katika society, lakini inahusika na mambo ambayo yamtukuzi Mungu, hiyo si kazi njema. Lakini kama ile kazi ni njema, unaambiwa uwe tayari katika hiyo kazi. Ya tatu inasema wasitukane, tusitukane mtu yeyote. Tusitukane. Kwa nini nasema tusitukane? Mimi ni mmoja wa wale wa Kristo. Sisi sote ni Wakristo, tunaambiwa tusitukane mtu yeyote. Lakini najua nikisema hivyo kila mtu anashangaa. Maana sisi tumejaa matukano. Unatukana bila kujua, na saa zingine unatukana ukijua. Kutukana mtu si lazima umwambie jina la matusi. Hata wakati na mtu anakuambia kitu lakini unamsonya, huyo mtu umemdharau, na ukimdharau umemtukana. So tunaambiwa tusitukane mtu yeyote. Wewe mwenyewe kaa ujifikirie unatukananga kwa njia gani? Kila mtu ana matusi yake yenye huwa anatumia. Kwa hivyo ile matusi ambayo unayotumia wewe, neno la Mungu lasema usitukane mtu yeyote. Kwa hivyo tusisahau kwamba matusi ni chukizo kwa Mungu. Ya nne inasema tusiwe wagomvi. Kugombana makanisani kumejaa ugomvi, manyumbani tumejaza ugomvi, huko makazini tumejaza ugomvi, mitaani tumejaza ugomvi. Yaani saa hii kwa ufupi ugomvi saa hii uko kila mahali. Hao watu wote wamepewa kazi, kufanya kazi hiyo njema ama kazi hiyo kulingana na kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa unakuta wengine wanasema huyu akisimama huwa anahubiri vizuri, huyu anahubirianga hivi. Sasa unakuta wengine wako mlengo. Sasa inafika wakati wanaanza kugombana. Wanasema wazee wa kanisa wanasema huyu pastor hatumtaki. Wakiandika barua huyu pastor hatumtaki, kuna wale washirika nao wanataka huyo pastor ambao wameandika kwamba atolewe. Sasa ndio unakuta wanaanza kupigana. Wanapigana mpaka madhabahuni. Sasa huo ndio ugomvi ambao neno la Mungu linaongelea. Tusiwe watu wa ngomvi. Maana ugomvi, kwa nini tunaambiwa tusiwe ugomvi? Mahali kuna ugomvi, Roho wa Mungu hayuko katikati yenu. Mahali kuna ugomvi, hakuna furaha. Mahali kuna ugomvi, hakuna amani. Mahali kuna ugomvi, hakuna baraka za Mungu. Maana hatuwezi pata nafasi mahali hapo palipo na ugomvi. So hata watoto mashuleni kunakuwa na ugomvi. Unakuta mandugu na mandugu wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanafukuza zile baraka za Mungu kwa ugomvi wao. Kwa hivyo inasema kwamba tusiwe wagomvi. Hata katika ndoa unakuta mume na mke wanagombana na wala waombani msamaha. Sisemi ugomvi hauko. Huu ugomvi unatokea mara kwa mara, lakini unakuwa tayari kwa kusuluhisha huo ugomvi. Wakati ugomvi umetokea, mnausuluhisha kwa njia gani? Na njia mkishasuluhisha, mnaweza thibitisha hiyo amani ambayo mmeirudisha ikaweze kudumu. Sasa huu ugomvi wa aina hiyo kila mara kwa mara ndio unaokataliwa, kwamba tusiwe watu wa ugomvi. Huyo ni Mkristo. Maana huwezi sema kwamba tuseme mnakaa kwa ploti, maana maisha ya huku town ni kwa ploti. Lakini kila siku mnaonekana mnaamka asubuhi mnaenda kanisani nyote. Kwanza tuseme hata afadhali ukisema kwamba mume haendi kanisa, mke ndo anaenda kanisa, maana watu watasema kwamba mke ameokoka, mume hajaokoka. Hiyo watu wanaweza sema ya kwamba maybe kwa sababu imani yao si the same, inaweza kuwa wanakosana. Lakini sasa tuseme wakati ambapo nyinyi wote, wewe na mume na watoto, mnaamka mnaenda kanisani, alafu sasa watu majirani wanasikia kila siku mnagombana. Watoto wenyewe wamekuwa wakubwa, wanagombana wenyewe wenyewe, wanapigana. Ile ugomvi unafanya wale watu wasiwe na imani. Kama kuna mtu ambaye angeweza kwenda kanisa, anasema sasa kama kanisa ni hii, kama watu wanaoenda kanisa ni hao wanagombana kila siku, hata sisi wenyewe tuko afadhali, tuna amani kwa boma yetu kuliko hao. Sasa ile ugomvi inakosesha wengine kuweza kuwa na tamanio la kuenda katika nyumba ya Mungu ama tamanio ya kuweza kupokea Yesu Kristo. Kwa hivyo ugomvi hata katika nchi, saa hii kile kinachoendelea ni ugomvi uko katika nchi, kati ya viongozi ambao wako upande huu, ambao wako nje ya serikali na wale wako ndani ya serikali.
Alafu kwa ule uchochezi, maana ugomvi huletwa na uchochezi, unakuta ule uchochezi umeleta ugomvi kati ya serikali na wananchi wake ambao ndio wanaowatawala. Sasa unakuta hakuna kitu inaendelea katika nchi kwa sababu ya ugomvi. Ule ugomvi unaleta uharibifu. Unakuta kama ni kwa nyumba watu wanagombana, unakuta mwingine amekasirika, amechukua kikombe amevunja, hiyo ni hasara. Amechukua thermos amevunja, hiyo ni hasara. Ama mwingine amedunga mtu kisu, kwa sababu watu wanapouana, kile kilichokuwa chanzo ni ugomvi unaoleta mauti. Ugomvi, ukiona kitu neno la Mungu linasema kwamba tusifanye, jua ni kitu kinacholeta mauti ama ni kitu ambacho kisichomfurahisha Mungu. So mahali kuna ugomvi, kuna uwezekano wa kupatikana mauti hapa ama kupatikana kifo, watu wanauana kwa sababu ya ugomvi. Kuna uwezekano wa kuleta hasara, wengine wanachomeana nyumba, mama anachoma watoto ndani ya nyumba na yeye anajichoma kwa sababu kulikuwa na ugomvi. So tunaambiwa kama Wakristo ndio tuwe na maisha ya Kikristo yanayompendeza Mungu, tuepukane na kitu inaitwa na mambo ya ugomvi, tuachane na ugomvi. Namba 5 inasema wawe wema, tuwe wema tukionyesha upole wote kwa watu wote. Upole si kule kunyamaza ama kule kukaa na sura ya innocent face. Hiyo sio upole unaoongelewa. Je, upole ni kule kustahimili. Upole ni kustahimili. Unaweza kustahimili kiasi gani wakati mtu anapokukosea? Unaweza kustahimili kiasi gani wakati mtu amekutukana? Unaweza kustahimili kiasi gani wakati mmekosana na mtu? Hiyo ndiyo upole. Mtu mpole ajibu kila kitu, maana si kila kitu unayestahili kujibu. Na mtu mpole si kila kitu anastahili kukijua ama kustahili kuuliza. Kuna mambo mengine ambayo ukiwa mtu mpole, kuna mambo unaangalia hili naweza kulifuatilia ama hili sistahili kulifuatilia maana halina faida. Ama ukaangalia ukaona hata nikilifuatilia itafanya kufanya mambo kuwa wazi. Mnanielewa? Yaani litafanya kuwa hii jambo litafanya kuwa mambo kuwa wazi. Kuna mambo mengine unaweza kuwa na rafiki, lakini huyu rafiki anaweza kuwa ni rafiki mgomvi na ni rafiki yako kweli. Ama mzazi wako anaweza kuwa ni mzazi mgomvi, ama ndugu yako anaweza kuwa ni mtu mgomvi, ama ni mtu wa kukosea mara kwa mara, na yeye pia ajali kama akikosea. Ila wewe ukiwa na huo upole ambao neno la Mungu linaongelea, utaonyesha, utaweza kuweza kuwa na uwezo gani wa kuweza kustahimili huyo mtu. Maana kuna watu wengine ambao huwezi wahepa, uko nao ndani ya nyumba na wao wanaokosea, yaani ni wako hapo na hakuna mahali unaweza wapeleka, na ni wagomvi, ni wakukosea kila wakati. Huyo mtu kama wewe si mpole, hamwezi ishi na yeye. So ule upole tunaongelea ni ule upole ya kwamba wajua kuna mambo, tuinge mfano wa Yesu. Yesu alikuwa ni mpole. Si neno la Mungu lasema hivyo? Tuwe mpole kama, maana yeye alikuwa kuna yale mambo ambao alikuwa Wayahudi wakimuuliza anakosa kujibu, ama wakimfanyia anapita katikati yao anaenda. Si kwamba alikuwa, inatuonyesha nini? Alikuwa na uwezo wa kufanya ama wa kulipiza ama hata wa kuwalipizia zaidi ya vile ambao wanamfanyia, lakini alikuwa anawaachilia bure. Hiyo upole ina maana mtu aliye na upole ana roho ya kusamehe kwa haraka. Ule upole neno la Mungu laongelea, unasamehe kwa haraka, au hauweki chuki ndani yako. Yaani wewe hata watu wanashindwa kukuelewa. Unakuta mtu anaweza kukuambia wewe nao kwani huwezi jiulizia shauri yake. Na sasa mtu anafanya makusudi kwamba anaingia kwa mpaka wako na akiulizwa anasema kwani yeye hawezi jiulizia. Si yule mtu anakutafuta ili aone ile rangi yako ya pili mahali iko. Lakini ukiwa mpole, usiseme kwamba mtu aliye na upole si akasiriki ama hana hasira. Ana hasira, lakini mtu ambaye neno la Mungu lasema awe na upole ni mtu anayeweza kuzuia hasira yake. Unaweza kuzuia hasira, maana hakuna mtu ambaye hana hasira. Huo ndio upole tunaoongelea. Usiwe mtu wa kujibu kila kitu. Kuna mwimbaji alisema kwamba si lazima nijibu kitu, jibu.
Unajibu jibu jibu kila kitu wataka ujibu. Mtu amekutukana wewe, maana tumeambiwa hapa usitukane mtu yeyote. Sasa mtu kama wewe ni mpole, mtu asikutukane. Mtu mpole akiwa mpole, akitukana na mtu hatarudisha tena ya matusi. Unaweza kufikiria mara ya pili, unakuwa na wakati mzuri wa kuwaza, je, huyu hata nikimtukana nitaleta faida gani? Maana kuna mtu unaangalia anakufanyia kitu, sasa unashindwa hata mimi nikikufanyia inatufaidisha na nini? Ama tukigombana ina faida gani? Hata nikijibu sitakuwa ile urafiki unaisha. So unachagua nini? Either uchague huo upole wako unakufanya unachagua kunyamaza. Sasa vile unapoendelea kuwepa kwa kila kitu neno la Mungu lasema tusifanye ama tufanye, lina faida yake. Huo upole wako unaweza sababisha mtu aliyekuwa ni mgomvi, mkosaji saa zote, akaanza kuiga tabia yako. Alikuwa yeye kila kitu akiambiwa anajibu, akitukana na yeye anatukana, anafanya, anaanza kuangalia, anashindwa, mbona hata huyu yeye anafanyiwa hivi ama anamfanyia hivi na yeye hafanyi? Mbona hata nikimtukana hatukani? Mbona hata nikimkosea ananyamaza? Sasa unakuta kama alikuwa anakukosea kila siku, unaanza kukuta anaanza kutafuta amani na wewe, sasa anaanza kuwa na ule moyo wa kutafuta amani na wewe. Kwa nini? Si kwa sababu wewe ulimshawishi ili abadilike. Ile upole unashawishi mtu mwingine ambaye hana upole kuanza kuwa na upole, kuanza kuwa kama alikuwa ni mtu wa hasira, anaanza kuwa na ile hali ya control ile hasira yake, maana amesoma kutoka kwako kwamba una uwezo wa kucontrol hasira yako. Kwa hivyo jambo lolote neno la Mungu linaloongelea lina faida kwako na kwa mtu mwingine, linakufaidisha wewe na unafaidisha mtu mwingine kwa hilo jambo. Ndio maana ukisoma hapo mwisho inasema kwamba kuna mahali inasema kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Sasa mambo kama hayo ambao yeye unaona matukano, unatukana alafu wewe unajibu, hayana faida tena hayana maana. Alafu kuna mahali inaongelea kwamba wewe ni yana faida kwako wewe mwenyewe.
Mstari wa 8.
Mstari ya 8 ni inasema hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Kwa hivyo haya mambo ambayo wewe unaambiwa usiwe mpole, ama hayo mambo unaambiwa usitukane, hiyo vitu vyote unaambiwa hapa, ama unaonywa uyafanye ama usiyafanye, yana faida kubwa kwako wewe na kwa wengine. Kwa hivyo si kwa sababu wewe unafaidika wewe peke yako, yanasaidia wengine kando yako. Kwa hivyo ndio maana neno la Mungu linasema, linatuonya na linatusaidia sisi. Hizi ni njia za kuonyesha kwamba umekuwa tofauti na yule Mkristo ama yule mtu wa kitambo uliyekuwa na yule ambaye suko sasa. Mambo kama hayo unapoyafuata na kuyatenda, unaepuka yale ambayo umeambiwa uyaepuke na utende yale ambayo umeambiwa uyatende. Hiyo ndio inaleta kutofautisha yule Mkristo wa kitambo na Mkristo wa sasa. Yule Mkristo wa kitambo ni yule ninasema kwamba wakati wewe ulizaliwa ukajikuta umezaliwa katika boma ya Kikristo na ukakuwa kama Mkristo, lakini unajikuta unatukana, unaenda kama ni ulevi, unakuta pombe, wenzako anakunywa pombe na wewe unachukua chupa na kunywa. Ukikuta watu wanakula miraa na wewe unachukua unaonja, kwa sababu wewe ni Mkristo yule wa kitambo wa jina. Lakini sasa wewe ni Mkristo ambaye umeokolewa na Yesu Kristo kupitia neema yake, ili mambo hayo yanayotuambiwa tuyafanye na tusiyafanye, unayoyafuatilia inaonyesha tofauti ya Ukristo ule na Ukristo wa sasa ambao wewe uko nao, ambao ni wewe sasa. Inaleta utofauti ndani yako, ama na inaleta pia utofauti kwa wale watu wanaokutazama. Wajua kukuwa Mkristo, ama tuseme wewe ni mchungaji, ama wewe ni tuseme ni mama wa kanisa, ni kijana wa kanisa, wale watu wako huku nje society, ama watu wale wanaokuzunguka, macho yao hayakutazami urefu wako ama vile unavyovaa. Hapana, wanakutazama kwa matendo yako. Hiyo ndio inayoshuhudia huyu msichana ni mzuri, huyu msichana tabia zake ni nzuri. Na alafu wanauliza, kwani yeye anaenda kanisa gani?
Anaenda ile kanisa iko pale nyuma ya ile kuna ile ngorofa iko pale inaitwa Majesty, kuna kanisa hapo chini ya pastor anaitwa nani? Pastor Mulunji. Anaenda hapo. Oh, kumbe ni wa Pastor Mulunji. Eh. Haya, sasa niambie wakati huo uwe wewe nawe ni unaenda kanisani ya Pastor Mulunji, Life Changing Ministry. Tena hiyo jina ni nzuri kweli, ina change maisha.